Katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako sasa anataka serikali kuharakisha shughuli ya kuwaajiri wahudumu wa afya 6,000 kusaidia kukabiliana na janga la corona, akisema kuwa kuna upungufu wa zaidi ya wauguzi 68,000 humu nchini. Panyako pia ameongeza kuwa kuna haja ya kuhakikisha wauguzi wanapewa vifaa vya kujilinda ili kuzuia visa vya wauguzi kupata maambukizi, huku akitaka tume ya mishahara kutoingilia suala la nyongeza ya marupurupu kwa wauguzi.
Sisi tulikuwa tumependekeza kwamba wizara ambayo ina Public Service Commission iwe ndio yenye kuhusika na kuajiri hawa wahudumu wa afya, haswa wauguzi, na tukasema vile walikuwa wametangaza iwe hivyo, lakini Council of Governors wakaleta siasa ndani, wanasema wao wanataka kuajiri, na sisi tunajua kwamba county government zingine hazina hata Public Service Board. Sasa zitaajiri namna gani? Jambo la pili, tunataka wauguzi wote ambao wamehitimu, wale wako na certificate, wale wako na diploma, wako na higher diploma, wale wako na degree na wengine wachumuishwe katika nafasi hizi za kuandikwa, kwa sababu kuandikwa kazi humu nchini ni privilege ya kitaifa, na sisi sote kama Wakenya tuna haki ya kupata faida katika sheria ya Kenya.